Bwana Said Issa Mohamed.
Halo,
Halo?
habari ya jioni.
Ni nzuri sana, habari za kwako?
Nashukuru Mungu.
Bwana Said Issa Mohamed, hapa unazungumza moja kwa moja kupitia channel ya ST Bongo TV.
Ndio,
Tukasema tukupigia hapa tuweze kuzungumza na wewe masuala mawili matatu, lakini kubwa ni kuhusiana na hili ambalo limetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na wewe kufukuzwa wanachama. Je, umekwisha zipokea taarifa hizi rasmi?
sijapokea taarifa hizo rasmi. Taarifa hizo nimeziona kwenye mtandao kama taarifa ambazo mmeziona nyinyi kwenye mtandao.
Mm.
Mimi naita ni taarifa za kihuni ambazo sikubaliani nazo ya, kwa sababu kufukuza mwanachama kwenye chama sio kama kufukuza mwanachama kwenye kijiwe cha kahawa.
Mm. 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 Mm.
Kuna taratibu, kuna procedure ambazo zinaelekezwa kikatiba, zinatakiwa zifanyike, hazikufanyika.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo mimi naendelea na wanachama wangu, lakini kwa sababu ni uhuru ameufanya, basi ukiniuliza nitasema kwamba ni uhuru ameufanya na siutambui uhuni huo.
Mm. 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 Ni process zipi ama procedure zipi ambazo hazijafuata katika wewe kuweza kuondolewa wewe wanachama?
Kwanza chama chetu cha Chadema ninavyokifahamu ni chama cha haki na kinachotaka haki itamalaki, lakini kwa masikitiko makubwa naona sasa hawa viongozi ambao wapo kwenye chama wamepoteza direction.
Mm. Mm.
Sasa wamekuwa wanazungumza kwenye majukwaa kuitafuta haki, lakini ndani yao kuitekeleza haki hawawezi.
Mm. Mm.
Wanazijua taratibu zote kwamba wanachama ili kumfukuza kwanza, kama kuna tuhuma yoyote anatakiwa umwite na aje kueleza tuhuma hizo au apate muda wa kujitetea, na baadaye kikao kijadili, kitakapobaini kwamba kutakuwa kuna kosa juu alichokitetea na tuhuma alizopewa, hapo chama kinaweza kuchukua hatua, lakini pia kinaweza kumtaka ama aombe radhi au chama kichukue hatua.
Mm. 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 Mm.
Hatua hizi zote hazikufanywa.
Mm. Mm. Endapo sasa utapata nafasi ya wewe kuweza kujitetea Bwana Saidi, uko tayari kuendelea? Uamuzi upi ambao utauchukua ama baada ya kupokea barua rasmi ya wewe kuweza kufukuza wanachama, hatua zipi ambazo utachukua?
Mimi nikiitwa kujitetea kwenye chama juu ya tuhuma ambazo wanasema ninazo popote pale, hata kama ni nje ya nchi, nitakwenda, tutazungumza, nitatetea kwa sababu natetea haki ya chama Zanzibar.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Lakini Bwana Issa, kwa hatua ambazo ulizichukua ikiwemo kufungua yale mashtaka mahakamani, ilionyesha kabisa ilipelekea chama kuweza kuzuiwa kufanya shughuli za kisiasa kwa siku 300, takribani 309. Wewe binafsi kama mwanachadema na unatamani kuona chama chako kinaendelea kufanya shughuli za kisiasa, ilikuumiza kwa namna gani ama ulikuwa uko katika hali gani kuona chama kimesimama kwa muda mrefu na wewe ukiwa ndiye sababu?
Kabla ya kuzungumzia hilo la kwamba chama nimesikia maumivu kiasi gani, inapaswa tuzingatie ni misingi gani iliyofanya ukipeleka chama mahakamani.
Mm. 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 Mm.
Tumekuwa tukidai Zanzibar, na nazungumza hili kwa maana tumedai mambo kadhaa ambayo yanaionyesha chama kukidhulumu upande wa Zanzibar, upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano.
Mm. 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 Mm.
Na tujue chama hichi ni chama cha Muungano, na madai haya tumeyadai kwenye vikao rasmi vya kikatiba na minutes zipo,
Mm. Mm. Okay.
na imeshindikana utekelezaji wake, na ni mambo rahisi kabisa.
Mm. Mm.
Tulichotaka ni uwiano wa mgawanyo wa mali za chama, wa rasilimali za chama.
Mm.
Tukazungumza kwenye swala la rasilimali vifaa, kwa mfano magari.
Mm. Mm.
Chama tuna magari zaidi ya 43 na tumeanza kumiliki gari moja, mbili, tatu mpaka tukafika 43 toka chama kipate usajili mwaka 1992 93.
Mm. Mm. Mm.
Zanzibar hakujawahi kukanyaga gari ya chama.
Mm.
Kuna kanda 10 za chama zote tumezipelekea gari, kanda 8 za Tanganyika.
Mm. Mm.
Zanzibar hazijawahi kupata gari hata moja kwenye kanda hizo. Tunafanyaje kazi za chama?
Mm.
Mambo haya tumeyadai ndani ya chama kwenye vikao halali na minutes za vikao zipo. Wapingaji wakubwa waliokuwa wanapinga haya ni hao ambao sasa hivi wamekikamata chama. Kwa hivyo matumaini ya kutekelezwa madai ya Wazanzibari katika kudai haki kwenye chama hicho cha Chadema hayapo, ikiwa wale wapingaji sasa ndio wamekamata hatamu hizo. Hii ndio sababu iliyopelekea tuende mahakamani. Lakini kuzuiwa kwa chama kutokufanya kazi kwa zaidi ya siku 100 na ngapi unazozitaja, Sawa, imetokana na ukaidi na nia ovu ambayo viongozi wa upande wa Tanganyika ambao wako na chama sasa hivi hawataki kutenda haki kwa Zanzibar, kwa sababu sisi tulisema tunahitaji uwiano wa kwenye ruzuku ya chama.
300.
Kwa mfano rasilimali za chama, ruzuku iwepo maandiko na maandishi inayozungumza kwamba Chadema Zanzibar kwenye mgawanyo wa ruzuku wana 3%, wana 4%. Hata kama tunapata ruzuku shilingi milioni 1, lakini 1% nini, 3% ni za Tanzania, ni za Zanzibar. Kama tunapata ruzuku, tulikuwa tunapata ruzuku milioni 370, tuonyeshe asilimia ngapi itakuwa ya Zanzibar. Sio kila mwezi mnapeleka shilingi milioni 2 Zanzibar kwa ajili ya uendeshaji wa chama kwenye ruzuku ya milioni 370. Tumefika ruzuku ya 117 kipindi cha mwaka 2020 kuelekea 25. Zanzibar tuhitaji, na tumeyazungumza haya kwenye vikao na minutes za vikao zipo. Sasa wao wamepinga wakasema huo ni uongo na sio kweli. Mimi nikaweka zuio na wenzangu tukaweka zuio ili kama ni uongo wawasilishe benki statement inayoonyesha hela za chama na matumizi ya hela hizo, ili tuone kwamba Zanzibar kuna hela ambazo zimepelekwa. Tukataka walete orodha ya mali za chama na pahala zilipo na zinavyotumika, ili tuone na umma uone ni namna gani Zanzibar wanafaidika na rasilimali za chama ili kujenga chama. Na ninapozungumza uwiano sizungumzi usawa. Ni kweli hatuwezi kuwa sawa katika uendeshaji wa chama bara na Zanzibar, lakini ninaposema uwiano nadhani ifahamike na nyinyi waandishi habari mfahamu ili swala mliweke vizuri, maana wengine wanasema nataka usawa. Sio usawa, uwiano. Tumezungumza kwenye hoja ya viti maalum, tukasema tunataka Zanzibar ionekane kwamba kwenye viti maalum viwe vipo viwe havipo, Zanzibar inapata asilimia ngapi? Kama viti maalum ni 10, Zanzibar tupate 2%, pengine ni wawili tu. Kama watatokea viti maalum 100, Zanzibar tunapata 20. Halipo, inatokea mnapambana, inakuwa gift tu kwa hao tuliokuwa nao mwanzo. Angalau ukipambana walikuwa na hisia. Hawa ndio ambao walikuwa wanapinga, sasa hivi ndio wamekamata hatamu za chama. Tunaenda kulidai wapi? Mnakuwa na hoja nyinyi waandishi wa habari na wao hoja za kiongo kwamba kwa nini amekwenda sasa hivi. Nimekwenda sasa hivi kwanza kwa hali mbili kubwa. Hali ya kwanza, mimi nimeona ni wakati mwafaka kwa sababu sina maslahi yoyote kwa sababu ya utaifa ama ya uongozi wa kitaifa. Ningepigania wakati niko kwenye mamlaka ya makamu mwenyekiti Zanzibar kwenda mahakamani, ingeonekana labda natafuta gari inisaidie mimi Zanzibar au natafuta hela nipate posho mimi Zanzibar, lakini ninachokipigania ni chama. Mimi wakileta gari leo, wakileta kesho, sifaidiki na chochote isipokuwa katika ujenzi wa chama viongozi wangu watakavyofanya. Lakini katika hilo hilo, katika hayo madai ya uwiano, tumenunua jengo bara kwa shilingi bilioni 1 na milioni 600. Tumefanya matengenezo, limefika bilioni 1 na milioni 900. Zanzibar tunadaiwa mpaka hii jana wananifukuza Zanzibar, wanazuia kikao chao cha kiuni cha kulivua wanachama. Ofisi hizo za Pemba zinadaiwa, zimefungwa, wameenda kubageni ili wafanye kikao. Ofisi ya Zanzibar tumehama Kikwajuni, tunadaiwa milioni 12. Ofisi wanaokaa sasa hivi inadaiwa, wameanza kulipa baada ya kubageni ili kuficha ficha, lakini unaficha alafu unaacha jeraha linaendelea. Kwa hivyo haya ndiyo mambo yaliyonipasa niende mahakamani, kwa sababu tumezungumza kwa vikao vya chama, utekelezaji haupo, na sasa ambao wanapaswa kutekeleza ndio wale waliokuwa ni wapinzani wakubwa kuhusu haki za Zanzibar. Sasa swala la kufungiwa chama, nimesema badala ya kuwa na mbishano, wanasema ninachokizungumza ni cha uongo. Nilitaka nidhihirishie mahakama na wanachama wa Zanzibar na wanachama wa Chadema wote kwa jumla Walete minutes za benki, minutes za vikao, waone haya ninayozungumza kwamba hatukuyazungumza na tukaazimia kwenye vikao hayana utekelezaji. Walete benki statement report ya fedha ambayo itaonyesha matumizi ya fedha na Zanzibar inafaidikaje katika kutafuta uwiano huu. Lakini walete orodha ya rasilimali za chama yakiwemo land, zikiwemo gari, vikiwemo vifaa, vikiwemo nguvu kazi. Tuna wakurugenzi takribani 9 sawa kuanzia chama tulipokuwa nacho hapo nani, mpaka leo hakuna mkurugenzi hata mmoja ambaye anatoka Zanzibar. Na wakurugenzi hao si kwamba wamezaliwa Dar es Salaam, wanatoka Mwanza, wanatoka Arusha, wanatoka Mbeya, wanatoka Ruvuma. Mzanzibari hajawahipo kuwa mkurugenzi kwenye makao makuu ya chama Zanzibar, nani bara. Kwa hivyo hivi vitu tumevizungumza ndani ya vikao vya chama na minutes zipo. Sasa usaliti wangu ni upi?
Bwana Saidi, maamuzi ambayo uliyachukua ya kwenda kufungua shauri lile mahakamani ulilifanya mara baada ya wewe kuwa nje ya uongozi mpya wa chama, na hapo umejaribu kueleza kwamba haukufanya hivyo wakati ukiwa kiongozi, wangehisi labda kuna maslahi ambayo ungeonekana pengine unayapigania, lakini mara baada ya kufanya maamuzi yale huku nje, watu walitafsiri kwamba wewe ulifanya maamuzi yale kwa sababu tu ulikosa nafasi ya katika uongozi, kwa maana mtu ambaye ulikuwa unatamani aweze kushinda nafasi ya uongozi ya kuweza kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kama uliamua kuanzisha vita nyingine dhidi ya uongozi mpya uliokuwepo madarakani. Na je, endapo kama wewe ungeendelea kuwa kiongozi wa Chadema, je, ni kwamba usingechukua uamuzi huo wa kwenda kufungua shauri mahakamani?
Nipigie halafu nitafute. Ni dhana potofu, na kwa sababu wanachama wengi hawashiriki kwenye vikao vya kikatiba, anapotokea mtu akapotosha, anaweza akawa amewapotosha wanachama wengi. Mimi nimepigania haki za Zanzibar ndani ya vikao halali vya chama katika umri wangu wote wa kuwa makamu mwenyekiti wa chama, na wajumbe wa kamati kuu kama hawatakuwa wanafiki wanalijua hilo, na wabunge na wajumbe wangu wa kamati maalum Zanzibar wanayajua hayo kwa sababu yamo kwenye minutes za vikao. Sijazungumza hata kimoja nje ya minutes za vikao. Tumeyadai na issue nachokwambia, tatizo ni upotoshaji. Tatizo ni upotoshaji. Mimi sijashindwa uchaguzi. Mimi niliingia kwenye kura na waandishi wa habari, mwe na kumbukumbu. Wakati mwingine hamna haja ya kuniuliza mimi. Mwe na kumbukumbu, uchaguzi ulifanyika Mlimani City. Sisi Zanzibar tulikuwa wagombea, tuko wagombea wanne tunawania makamu mwenyekiti Zanzibar. Niliongoza kwa kura asilimia 43. Mshindi wa pili au mtu wa pili aliongoza kwa kura asilimia 20.
Okay.
Watatu alikuwa na 15 na wanne alikuwa na asilimia 5. Kitu kama asilimia 2, lakini mimi niliongoza kwa asilimia hizo. Baada kwa mujibu wa katiba yetu sasa ikalazimika, kwa sababu mtu hajafika asilimia 50 uchaguzi urudiwe, na watarudia watu wawili, aliyeongoza kwa asilimia na wa chini yake. Mimi baada ya kuona mwenyekiti wa chama ambaye aligombea na mwenyekiti wa chama ambaye yupo sasa, Mheshimiwa Lissu, na ni mtu ambaye Lissu tumefanya kazi pamoja na namuona alivyokuwa na mikakati ya kuikandamiza Zanzibar.
Okay.
Mimi nikaona siwezi kufanya naye kazi, na nakwambia yuko ushahidi. Lissu amezungumza katika vikao mbalimbali akisema inafananaje jimbo la Chake Chake lenye wapiga kura 6,000 wawe mbunge awe na haki sawa na mbunge wa Ilala ambaye anawapiga kura 300,000 na ngapi, wako Dodoma wanapokea posho sawa. Haya ni maneno ya kuvunja katiba kwanza ya Jamhuri ya Muungano, lakini haya pia ni maneno ya kutudhalilisha na kukidhalilisha chama kwa upande wa Zanzibar.
Okay. Okay.
Lissu amekuja jukwaani wakati mimi ni mgombea wa urais wa Zanzibar. Ameniondoa jukwaani wakati vikao halali vimenipitisha kwa kura halali, nimepewa certificate ya kwenda kugombania Zanzibar, nimeshachukua fomu ya ugombea urais Zanzibar. Anapanda jukwaani anasema huyu si mgombea wa urais, hapa ni Maalim Seif.
Hawataki kuvisema vyote hivi. Ni mwendelezo wa kuiona Zanzibar inanyimwa fursa ya kujinyanyua kama chama cha Chadema Zanzibar. Hapo haya tumezungumza kwenye vikao na watu kama hawa, halafu mtu kama huyu anakuwa mwenyekiti, mimi nakuwa makamu mwenyekiti, sio kikipasua chama sana tu. Kwa hivyo hivi ndio vitu ambavyo mimi vilinifanya nisiingie raundi ya pili ya uchaguzi, kwa sababu nikajua hapa hakuna chama watakachoweza kukiendesha hao.
Kwa huenda Na pengine hilo pia ndio lilikufanya pia ukaamua kufungua shauri ambalo ulifungua.
Nikaamua kufunga. Ni hilo pia limenifanya, kwa sababu niliona sasa kama nilikuwa napigana kwenye vikao, angalau kuna watu wanapata hisia na idea kwamba haya ninachokizungumza ni cha kweli, na kuna watu wanapinga kabisa. Sasa wanaopinga kabisa wanaonekana ndio sasa wana hatamu ya chama wafanya. Msisahau tu ni hawa hawa ambao tulikwenda kwenye maridhiano na wao walikuwa kwenye timu ya kutafuta maridhiano ya kisiasa.
Kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa na naibu katibu mkuu wa Chadema, akatueleza kwamba kuhusiana na ile ambalo ninyi mlikuwa mmelipeleka mahakamani ili shauri katika wale ambao mlikuwa mmefungua kesi, kwa maana wewe na wenzako wawili akiwemo marehemu mwanamama yule.
Ndio.
Naibu katibu mkuu alitueleza hapa kwamba yule mwanamama wao walivyozungumza naye aliwaeleza kwamba hakuwa anafahamu nini ambacho ni lengo lenu ninyi, isipokuwa kwamba mlienda kumsainisha nyaraka ambazo hamkumueleza ukweli, badala yake mlimwambia kwamba anatakiwa kutia saini, kuna fedha ambazo zinatakiwa kuingia ndani ya chama, lakini kumbe sivyo, ilikuwa ni saini ya kusaini fomu za kwenda kufungua kesi hiyo mahakamani. Hili nalo ni kweli mlimlaghai yule mwanamama ambaye sasa ametangulia mbele zake?
Mwandishi, hao vijana ni wachanga sana kwenye siasa. Huyo naibu katibu mkuu na wengine kabisa ni wachanga sana kwenye siasa.
Okay.
Mama Kom ni muasisi wa chama. Mama Kom ni msomi. Mama Kom ni mbunge wa awamu tatu ndani ya Jamhuri ya Muungano, si mtoto mdogo. Mama Kom ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ya chama, si mtoto mdogo wa kuburuzwa kama hivyo wanavyofikiria. Mama Kom alikuwa yupo kwenye nani, yupo kwenye bodi ya wadhamini wa chama. Mama Kom amekuwa mgombea wa makamu wa rais wa chama cha Chadema. Sasa huo upotoshaji wanaofanya na waandishi wa habari, naomba tu muwe mnaweka kumbukumbu. Hao watu wanapotosha, wamepotosha mazungumzo ambayo ya maridhiano ya mwenyekiti wa chama taifa, wakafika pahali kusema mwenyekiti ameramba asali, wakati wao wanakwenda kufanya hivyo vikao. Wanataka kuvuruga chama. Sasa sisi tumekwenda na nafikiri reason yangu ya kwenda mahakamani umeiona kwamba uongozi uliopo madarakani sasa hivi haikuwa rahisi tena kuweza kusema unapambana ndani ya vikao vya ndani ya chama kutafuta uwiano wa rasilimali za chama kwa upande wa Zanzibar. Hichi ndio ambacho kilipeleka pale mahakamani, na kesi ilikuwa ni nyepesi tu, wangerudi tu ukasema bana, mlichokidai mahakamani ni hichi, tunajirekebisha kwa kiwango hichi, kesi imeisha.
Okay. Bwana Said Issa, haya yalikuwa ni mapambano kati ya Chadema na wanachama wake ambao wakiongozwa na Said Issa. Mapambano yameisha, Chadema wameshinda katika mapambano haya. Nikubaliana kwa kiasi gani na haya matokeo ya mpambano huu?
Sijakufahamu. Mimi kwanza muda wote sijapambana na chama, isipokuwa tunatafuta haki, kuona chama chetu kinapaa, chama chetu kinaenda mbele na chama chetu kinakuwa kinapigania haki na usawa. Sasa leo ikawa tunazungumza kwa maneno, kwenye vitendo tuko vingine, ni hatari pale jamii ya Watanzania itakapotuelewa hivyo,
Okay. Na kwa
itakuwa hatari sana, kwa sababu ni tumaini la Watanzania,
Na kwa kumalizia sasa
na tukawa tunatumia nguvu kubwa na muda mrefu wa kupotosha umma, kwa sababu hata hilo suala la kufukuzwa kwangu kwa wanachama ni kitu ambacho ameenda kulazimisha hicho kikao na kuwatisha watu kwenye kikao kwamba kama hamchukua hatua hii tunafuta kanda nzima.
Hizi unatupa za ndani sasa.
Mnyika na yaani nakupa za ndani, Mnyika na Heche na naibu katibu mkuu wako huko Zanzibar, wana siku ya 4.
Sawa sawa.
Sasa kumfukuza mwanachama kuna haki za mwanachama, kuna utaratibu kwa kuchukua hatua za nidhamu.
Na
Wote zote hazikufuatwa. Sasa unasemaje kwamba mimi naridhia na maamuzi hayo? Ila katiba yetu inaeleza utaratibu wa kufanya, nitafuata utaratibu.
Na kwa picha halisi ukiitazama kwa nje inaonyesha kabisa Chadema hawamhitaji Said Issa na Said Issa hauhitaji uongozi uliopo ndani ya Chadema. Sasa upi mwelekeo wa kisiasa Bwana Said Issa mara baada ya Chadema kuonyesha kwamba hawamuhitaji tena?
Mimi nitafuata taratibu za kama katiba inavyo miongozo ya chama. Katiba ina miongozo ya chama, kama siriziki na maamuzi ambayo ameyafanya, na siriziki kwa sababu ni maamuzi ya kanuni yaliyokuwa hakuzingatia katiba wala sheria wala kanuni. Na kwa hivyo nitachukua hatua za zinazoelekeza kikatiba.
Basi tukushukuru sana, tukutakie jioni njema Bwana Saidi.
Na mimi niwatakie jioni njema.
Naam.
The Bantu, the Bantu.